Mhashamu Baba Askofu Anthony Lagwen, Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, wapendwa mapadri, wapendwa mashemasi, wapendwa mafrateli, wapendwa watawa, wapendwa vyombo vya mawasiliano mlioko hapa, wapendwa wanakwaya, vijana wetu, wazazi mlioko na wageni wote tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, tupo hapa katika masifu haya ya jioni kwa lengo hasa la kujiandaa vizuri kwa kuadhimisha adhimisho kubwa la siku ya kesho, wakati ambapo Mhashamu Baba Askofu Anthony Lagwen, askofu wa Jimbo Katoliki Mbulu, atakapokuwa anamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa zawadi ya uhai, zawadi ya wito, wito wa Kikristo, lakini kwa namna ya pekee kabisa kwa zawadi ya wito wa upadri, kwa zawadi ya utumishi wa upadri katika kanisa lake takatifu. Na sasa ameishi katika huo wito wa upadi na utumishi wa kipadi kwa miaka 25. Ni wakati wake wa pekee kabisa kumshukuru Mungu, kwani anaporudi nyuma anatafakari juu ya safari yake ya wito wa upadi, na kwa namna ya pekee tangu siku ile alipopata sakramenti ya upadi. Anapofanya hiyo tafakari, akipita katika hiyo safari yake, katika hayo mapito yake ya miaka 25, anaona wazi wingi wa fadhili za Mungu, wema wa Mungu, baraka nyingi za Mungu. Kwa ujumla anayaona mambo ya ajabu aliyotendewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hakika moyo wake upo hapo kwenye sala ya mzaburi tuliyosali sasa hivi. Anaunganika na mzaburi anaposema, Bwana, matendo yako ni ya ajabu. Natambua jambo hilo kwa moyo wangu wote. Wewe uliniona hata kabla sijazaliwa. Uliandika kitabuni, uliniandika kila kitu katika kitabu. Siku zangu zote ziliandikwa hata kabla ya kuwekwa ile ya kwanza. Ni kama Baba Askofu Lagweni anashirikiana na mzaburi hapa kumweleza jinsi alivyo waajabu, kwamba anatambua jambo hilo kwa moyo wake wote. Anatambua kwamba alimuona hata kabla hajazaliwa. Aliandika kila kitu kitabuni mwake kuhusu yeye hata kabla hajatungwa mimba. Mungu alikuwa anamfahamu. Kwa hiyo ni kwa haki kabisa Baba Anthony anapokuwa kwenye kipindi kama hiki awe na nafasi ya pekee kumshukuru Mungu pamoja na kanisa, kumshukuru Mungu pamoja na kanisa lake, kwa sababu wito wa upadi si wa mtu peke yake, ni wito katika kanisa, ni wito ni kwa ajili ya wana kanisa, ni kwa ajili ya jamii yote ya watu. Yeye anakumbuka kwamba kama tunavyofundishwa, moyo usio na shukrani hukausha mema yote, na hivi anafanya jambo jema kabisa katika kipindi hiki. Baba Askofu Anthony Lagweni leo na kesho kwa namna ya pekee kabisa Anamshukuru Mwenyezi Mungu, nasi tumefika kumshukuru Mungu pamoja naye. Hayo yote aliyotendewa hayakuwa ni kwa ajili yake kama nafsi, yalikuwa ni kwa ajili ya kanisa, ili aweze kuyatumia katika utumishi wake ndani ya kanisa, katika kanisa la jimbo, katika kanisa la Tanzania, lakini pia katika kanisa la ulimwengu. Kumbe Baba Askofu na sisi tunafanya jambo vizuri kabisa. Haingekuwa pia vizuri afanye sherehe hii mwenyewe tukasikia kwamba ameunganika peke yake katika kikanisa chake kidogo cha kusali pamoja na mashemasi wachache na watawa wachache na mashemasi na mafrateri wachache, alafu wakaadhimisha hii sherehe kubwa namna hii. Haingekuwa sawa. Ni sherehe ya kanisa, ni sherehe ya watu, ya wanajamii, ya ulimwengu wote. Upadi ni zawadi ya kanisa, ni zawadi ya jamii, ni zawadi ya ulimwengu. Kumbe Mwenyezi Mungu amemtendea mambo makuu baba yetu mpendwa anayeadhimisha hii miaka 25 katika kipindi hiki. Lakini tunafahamu pia kwamba kwa upande wake Baba Askofu Lagweni naye amejitahidi sana kupokea wito kwa upendo na kuishi kwa uaminifu. Katika somo la jioni hii tumesoma katika barua hiyo ya kwanza ya Yohani sura ile ya 2 mstari wa 5. Lakini mtu yeyote anayeshika neno la Mungu, huyo ndiye aliye na upendo. Huyo ndiye aliye na upendo wa Mungu kamili ndani yake. Yeye amelipenda neno la Mungu na akalishika neno la Mungu na akaliishi. Baba Askofu Lagweni katika hii safari yake ya wito ya miaka 25 ya upadi, kwa vyovyote alijitahidi sana kumpenda Mungu, kushika amri zake, maagizo yake na mausia yake yote. Alijitahidi sana kuwa mwaminifu katika taratibu zote za wito na utumishi wa upadi. Alijitahidi sana kushika kwa uaminifu viapo vya upadi, kuheshimu miko ya wito wa upadi. Alijitahidi sana, na hapo katikati ya safari ya upadri Mungu akapendezwa na uaminifu wake. Mungu akapendezwa na uaminifu wake. Viwango vya sala, viwango vya imani, viwango vyake vya maadili, viwango vyake vya mahusiano mazuri na mapadi wenzake wakati ule na watawa na walei, viwango vyake vya maisha ya sadaka, maisha ya kujitoa, kuwajibika, vikawa juu sana. Na hivi Mungu akapendezwa naye, kanisa likapendezwa naye, akainuliwa, akatajwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Mbulu, mchungaji mkuu wa jimbo la Mbulu. Hii imetokea hapo katikati, jambo kubwa sana limetokea kwake. Tumpongeze, hongera sana baba. Hili limetokea hapo katikati ya maisha yake ya upadi. Kama mapadi hao ulioko hapo, alikuwa padi tu wa kawaida, lakini sasa viwango vikaenda juu, viwango vya sala, vya imani kwa Mungu, kwa Kristo na kwa kanisa lake moja, viwango vya maadili, nidhamu, mahusiano mema, viwango vya sadaka, kuwajibika. Sasa ikaonekana Ni lazima huyu ainuliwe, ashike nafasi ya pekee zaidi kwenye kanisa ili aweze kutumika ipasavyo. Akainuliwa. Hivi hivi tu tukasikia askofu, sio padi Anthony Lagweni tena, askofu Anthony Lagweni wa jimbo Katoliki Mbulu. Sasa wengine hapo kama kawaida, sasa ni kweli kama ilivyo kawaida yetu, ni kweli au ni uongo? Kweli au ni uongo? Hey, Roma locuta causa finita. Hey, Roma ikishasema makesi yanakwisha. Roma locuta causa finita, akawa askofu na sasa anaadhimisha miaka 25 ya upadi kama askofu. Makofi kwake. Safari yenye baraka hiyo, safari yenye baraka sana ya miaka 25. Baba Askofu Lagwena, umeamka hapo, umeamkia uaskofu hapo hapo hivi hivi tu, watu wanasema ni kweli, ni kweli, yani kantoni kabisa, tayari. Roma locuta causa finita. Ndiye baba sasa amekaa pale anaadhimisha miaka 25 ya upadri, lakini wakati huo ni baba askofu wa jimbo Katoliki la Mbulu, mchungaji mkuu. Kama tunavyomwadhimisha leo Baba Mtakatifu Pio wa 10, tunavyomwadhimisha leo kwamba alichaguliwa kulinda imani Katoliki na kuyatengeneza yote upya katika kanisa, na yeye pia yuko hapo hapo, hawezi kuwa kinyume na aliyofanya Baba Pio, Baba Mtakatifu Pio wa 10 ambaye tunamwadhimisha leo, kuitunza imani ya kanisa Katoliki hapa Mbulu, katika kanisa la Tanzania, katika kanisa la ulimwengu, na kuyatengeneza yote yawe mapya, kutengeneza yote yawe mapya. Daima tunaposafiri katika hili kanisa la Kristo, huko katikati basi unakuta kuna mambo mengine hayaendi vizuri, na basi Mungu anasema huu ni wakati wa kuyatengeneza yote yawe mapya, yawe na sura ya Kristo, yawe na sura ya kanisa Katoliki. Baba aliingia hapo. Baba Askofu, tunakushukuru sana. Unaadhimisha miaka 25 ya upadi ukiwa katika hali nzuri sana, sio kama padi tu, kama baba askofu wa jimbo Katoliki la Mbulu, jimbo lote, mchungaji mkuu. Sasa tunamshukuru Mungu sana kwa hayo yaliyotokea hapo katikati ya hiyo safari yake ya miaka 25 ya upadi. Na sasa hivi sio padi tu wa kawaida tena, ni padi ambaye ni askofu. Ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu na tunapompongeza Baba Askofu Anthony Lagweni kwa kufikia katika hatua hiyo, kwa kushiriki pia yeye, si kwamba amefikia hapo tu, alikuwa ameketi tu akashirikishwa. Tumesema viwango vilikwenda juu, ikaonekana na Mungu na kanisa hawezi kubaki wako wa pekee pekee hivi tu akaikae tu, lazima apewe kazi kubwa ndani ya kanisa, na akapewa, ndio hiyo. Sasa tunawashukuru sana nyinyi ambao mmemsindikiza kanisa la Mungu, na kwa namna ya pekee kanisa la jimbo hapa Mbulu, kwa ushirikiano wenu wa aina mbalimbali, kwa misaada yenu ya aina mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee kabisa kwa maombezi yenu, kwa sala zenu. Safari ya upadi sio rahisi hivi, pamoja na kwamba tunasema viwango vilienda juu ni kwa sababu yenu, ni sababu ya maombi yenu, ni kwa sababu ya ushirikiano wenu naye, mlivyokuwa karibu na yeye, hata anavyoona magumu basi anasema mimi nitasimama imara katika wito wangu wa upadi. Nimeshamwambia Bwana Yesu mimi ni wake na sigeuki. Lakini hayo yanatokea ndani ya kanisa kunapokuwa na wimbi kubwa la watu wanaoandamana naye katika kumsaidia, kumtuliza kwenye majonzi mbalimbali, kwenye mahangaiko mbalimbali. Inatokea kwa sababu watu wengi mlimpa shime misaada mbalimbali aliyohitaji katika hiyo safari yake mpaka akafikia hapa. Kwa hiyo tunawashukuru na nyinyi wanajimbo wote Kwa namna ya pekee kabisa wanajimbo Katoliki la Mbulu, asanteni sana kwa kumwombea baba akaweza kusafiri vizuri, na leo hii kwa hapa anaadhimisha miaka 25 ya upadi, lakini hapo hapo akiwa kama askofu. Hilo hatuwezi kulisahau. Kumbe ndugu zangu, katika sherehe hii tumekuja pia kumwombea, tumekuja pia tunampongeza, tunawashukuru na kuwapongeza nyinyi kwa kumsindikiza kwa sala, kwa misaada mbalimbali, kwa ushirikiano wa karibu, ushirikiano hai. Lakini sasa tunakuja pia kwenye kipengele kingine tena cha kumwombea, na tunarudi tena kwenu, tunawaalika tuendelee kumwombea Baba Askofu Anthony Lagwen aweze kuendelea kutimiza utumishi wake wa kipadi vizuri, na sasa utumishi wake wa kiaskofu katika jimbo la Mbulu vizuri, lakini sio katika jimbo la Mbulu tu, hata katika kanisa la Tanzania, katika kanisa la ulimwengu. Hilo ni muhimu sana. Kama tulivyosema tena, sisi wenyewe hatuwezi maisha haya ya upadi ya uaskofu, ni kwa msaada tu wa sala za kanisa. Waumini wengi mno walei mnatuombea, watawa wengi mno wa kike na wa kiume mnatuombea, mnatolea sadaka nyingi mno ili tuweze kufanya vizuri, maana mnajua pia kwamba tusipofanya vizuri nyinyi hamtaweza kufanya vizuri, tutaharibu mwenendo wenu wa kumwelekea Mungu, wa kumwelekea Kristo, wa kuelekea umilele. Kumbe tunaomba muendelee na hiyo kazi njema, endelee na huo wajibu mwema wa kumwombea baba yenu, kumsindikiza katika sala, kumsindikiza kwa kushirikiana naye kwa yale yote ambayo atahitaji, kumsindikiza kwa misaada yote atakayohitaji ili aweze kufanya vizuri zaidi hata kuliko alivyofanya mpaka sasa. Labda na akiwa hapo katikati hatufahamu tena mambo mengine yanaweza kutokea. Tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.